There are some people, they are crying.
Kuna watu wanalia
When they hear your name,
wakilisikia jina lako wanalia.
they are crying. Ask forgiveness.
Omba msamaha.
Build the strong relationship
Jenga mahusiano imara
with a beautiful life that God gives you.
na maisha mazuri ambayo Mungu amekupa.
Some of you, you have touched the image of people.
Baadhi yenu mmewachafua watu wengi.
How can you remain safe?
Unawezaje kuwa salama?
You cannot.
Hauwezi.
Repentance is not a foolishness.
Kutubu si jambo la upumbavu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I want you to know one thing.
Nataka ujue kitu kimoja.
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
Nothing you will lose.
Hakuna utakachopoteza.
You remain a leader.
Utabakia kuwa kiongozi.
You remain a leader.
Utabakia kuwa kiongozi.
You remain to be a king.
Utabakia kuwa mfalme.
In all departments.
Katika idara yoyote.
You remain a famous.
Utabakia kuwa maarufu vile vile.
It is not a pride
Si jambo la kujivunia
if you hurt somebody and you are happy.
kama umemuumiza mtu na unaendelea kuwa na furaha.
I've hurted this person.
Nimemuumiza huyu mtu.
He's crying because of me.
Analia kwa sababu yangu.
Make sure in your life you live things with peace.
Hakikisha kwenye maisha yako unayaacha mambo katika namna ya amani.
Remember, there is a tomorrow.
Kumbuka, Kuna kesho.
There is a tomorrow.
Kuna kesho.
Don't forget it.
Usisahau.
There is a tomorrow.
Kuna kesho.
Don't forget it.
Hilo usilisahau.
Life is ups and down.
Maisha ni kupanda na kushuka.
Don't be a friend of your position.
Usiwe rafiki wa nafasi yako.
If you're a friend of your position, one day you may lose that position.
Ukiwa rafiki wa nafasi yako, siku moja unaweza kuipoteza hiyo nafasi.
My dear, don't be a friend of your position.
Mpendwa, usiwe rafiki wa nafasi yako.
I'm telling you, humility is great
Nakwambia, utu ni jambo kuu sana kuliko chochote.
more than anything. If you hurt someone,
Kama kuna mtu umemuumiza,
go sharp, ask forgiveness.
nenda haraka sana muombe msamaha.
Not those after being born again, even before being born again.
Sio wale tu ambao umewaumiza baada ya kuokoka, hata wale ambao umewaumiza kabla ya kuokoka.
Ask forgiveness.
Waombe msamaha.
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
Very important.
Ni muhimu sana.
Very important.
Ni muhimu sana.
Leave things at peace.
Yaache mambo katika amani.
Because God,
Kwa sababu Mungu,
He has a reason
ana sababu
to allow you to meet somebody in your journey.
kuruhusu ukutane na mtu fulani katika safari yako.
He has a reason.
Anazo sababu.
People we don't meet for no reason.
Watu hatukutani bila sababu.
No. We meet for the reason.
Hapana. Tunakutana tukiwa na sababu.
So in your life,
Kwa hiyo kwenye maisha yako,
if you hurt someone, ask forgiveness.
kama umemuumiza mtu fulani, muombe msamaha.
Peter, he repented.
Petro alitubu.
He repented with the tears and he was forgiven.
Alitubu kwa machozi na akasamehewa.
He kept doing his work.
Akaendelea kuifanya kazi yake.
The assignment that God gives you.
Maelekezo, kazi ambayo Mungu alimpa.
If you cause somebody to be tarnished his image,
Kama wewe ni chanzo cha mtu kuchafuliwa, niko hapa kukwambia, bado hujachelewa.
I'm here to tell you, it is not too late. It may be in the office.
Inaweza kuwa ni ofisini, au katika serikali.
It may be in the government. If you cause somebody to be kicked out from their work that he was employed,
Kama umekuwa ni sababu ya mtu kufukuzwa kwenye kazi aliyokuwa aliyoajiriwa, Kuna kesho.
my dear, there's a tomorrow. If you are employed, mind your business.
Kama umeajiriwa, shughulika na mambo yako.
If you're a man of God, do your business.
Kama ni mtumishi wa Mungu, fanya mambo yako.
If you're a singer, do your business.
Kama ni mwimbaji, fanya mambo yako.
Or different department.
Au katika idara mbalimbali.
Focus in what God gives you.
Elekeza dhamira yako katika kile ambacho Mungu amekupa.
Don't be a cause of somebody to be hurted.
Usiwe chanzo cha mtu kuumizwa.
Don't be a cause of somebody to be rejected
Usiwe chanzo cha mtu kukataliwa kwenye nafasi yake.
in his position.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.